90 ama 91, lakini ni mtu mkubwa sana Abdul Qadir Jilani, mpaka akakubaliwa kuitwa Sultanul Auliya, yani mfalme wa mawali. Na alomwita mfalme wa mawali ni Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdissalam. Kwa hiyo Sultanul Ulama amemkubali Sultanul Auliya, huwa ni mtu mkubwa sana. Bali Said Abdul Qadir Jilani hakukubaliwa na watu wa tarika tu, hata wasokuwa wa tarika pia wamemkubali. Ibn Taymiyyah katika kitabu zake Fatawa wenyewe akwambia kila ukiona waqala sheikhuna, ikiwa hakutaja jina basi ujue ni Abdul Qadir Jilani. Qala sheikhuna, kila ukiona sheikhuna basi ujue ni yeye. Na mara nyingine mtaja swa qala Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra qaddasallahu ruha, yani Ibn Taymiyyah amkubali Said Abdul Qadir Jilani, na katika zile isnadi zake na ijaza zake basi amemtia Said Abdul Qadir Jilani. Muhammad Abdul Wahhab ukisoma kitabu chake tarikhi yake akieleza zile isnadi zake na ijaza zake na elimu alipoipata, utaona pia amemtia Said Abdul Qadir Jilani. Walfadlu ma shahidat bihi al-a'da, na ule ubora, ule adui yako akikubali kwa wewe ni bora, basi wewe ndio bora. Kwa ni mtu ambaye alikubaliwa. Hata wakati mmoja ilitoka nyimbo sehemu za Faransa, nyimbo ya Kizungu, ikawa wao wenyewe hatujui kama ni Waislamu sio Waislamu, lakini wakawa wamsifu Saidi Abdul Qadir Jilani. Na kwa kuonesha ni walii, angalia muridi wake, angalia khulafa wake, angalia dhikri. Leo afanywa dhikri hapa, hao wanamfanyia hawafungamani na yeye kwa nasaba wala hawamjui, lakini kwa kuwa ile mahaba ni watu tofauti, si kabila moja, si watu moja, hawatoki watu moja. Wengine mtu wake hamfanyii, lakini amfanyia Said Abdul Qadir Jilani. Ana muridi wake ambao wenye kumpenda, wenye kumtetea, wenye kumtaja, wenye kutaka madad, wenye kutaka sheila zote za watu wazitaka kwake. Ni mtu ambaye amekubalika kwa binadamu na majini pia. Ndio siwezi kuendelea sana, wakati naona umekwenda sana, lakini nikimalizia kisa kimoja tu cha Said Abdul Qadir Jilani, namna alivyokubaliwa na majini. Majini walikuwa wamkubali yeye. Alipoishi katika pori, katika msitu miaka 25, basi alikuwa akiona majini akizungumza nao. Maana yeye miaka 25 katika pori hawaoni binadamu wala binadamu hawamuoni yeye. Miaka 25 hakuna muonaye binadamu wote, wale haoni katika magofu ya Baghdad. Mwanamke mmoja alikwenda kwake akamwambia, mimi mtoto wangu, binti yangu ametukuliwa na majini. Said Abdul Qadir Jilani akamwambia, basi wewe, akamwambia naomba, nataka arudi. Said Abdul Qadir Jilani akamwambia, mimi nitakupa dua, nenda mahala fulani katika magofu fulani, wakati baina al-maghrib wal isha, ukifika hapo tukua kigongo uzungushe, kisha sema bismillahir rahmanir rahim wa ala niyati Abdul Qadir, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu sana na wingi wa kurehemu, juu la nia ya Abdul Qadir. Bismillahir Rahmanir Rahim wa ala niyati Abdul Qadir. Kisha piga dori kile kigongo, na wewe keti katikati pale, simame pale. Kisha utaona misafara ya majini itapita pale. Basi baada ya kupita utaona mmoja katika mkubwa wao afuatwa amepanda farasi. Wewe ukimuona ule msimamishe, mwambie mimi nimetumwa na Said Abdul Qadir Jilani kwa wewe, na utumwa wake akwambia mtoto wangu nirudishie. Basi yule mwanamke akaenda mahali kwenye magofu pale, unajua kwenye magofu ndio kuna majini, kwenye magofu, kwenye mapango, kwenye miti mikubwa, kwenye sima, kwenye giza giza namna hiyo ndio kuna majini hapo. Akifika hapo akazungusha kile kigongo, bismillahir rahmanir rahim wa ala niyati Abdul Qadir, akasimama pale, muda akaona zituko tena, akaanza tena, akaambia lakini usiogope, ukiogopa shauri zako. Basi yule akashujaa, wakaanza akapita akapita akapita, muda akamwona yule mkubwa wao amepita, akamsimamisha, akamwambia ngoja, wametumwa. Umetumwa na nani? Umetumwa na Saidi Abdul Qadir Jilani. Yule alishuka kwenye farasi akapiga magoti pale. Akamwambia umetumwa nini? Akamwambia amenituma, ameniambia ule binti yangu unipe mwenyewe, mtoto wangu. Yule jini yeye ndio mkubwa, majini kutoka China huko. Majini wako wa Kichina, wa Kiarabu, wa Kihindi, wa Kibarawa, wa Kigiriama, wa Kivaki, wa wote. Kila kabila kuna majini wao.
Kuna wengine Waislamu, kuna mawahabi pia katika majini pia ujue. Na mashia pia wako. Na sunna pia, alusunna jamaa pia wako katika mawahabi wako. Majini mawahabi wapinga maulidi, majini mashia, majini alusunna wal jamaa wote wako. Na wale wenye majini yajua habari hizi. Basi aliposimama mahali kama hapo, yule akamwambia umetumwa na nani? Akamwambia Said Abdul Qadir Jilani. Akamwambia wewe mtu mkubwa sana wewe. Akamwambia yale majini, nani aliyotukua binadamu, binti aliyomtukua mtoto wa kike nani katika nyinyi? Jamaa akaangalia angalia, wakaulizana, mkubwa auliza. Muda mmoja akasema ni fulani. Akamwambia mleteni hapa. Akamwambia wewe ndio mtukua, haya mlete huyo binti. Akamleta. Kwa nini kumtukua? Mmempenda ndio akamtukua. Akamwambia wewe umefanya makosa makubwa kumtukua binti kama mpaka Said Abdul Qadir Jilani ametuma mtu haswa kuja kukomboa ambaye ndo mzazi wake. Kwa hiyo mkateni kichwa chake huyo jini mwana. Wale mtukua mwanzo mkateni kichwa chake. Pale pale yule jini akauliwa na yule binti akarudishiwa. Ule akamwambia vipi wewe? Mbona umeogopa? Na akamwambia sisi huyo bwana mkubwa huyo Abdul Qadir Jilani tuombogopa huyo sisi. Amwambia huyo watuona sisi tulipokuweko, hata tukajifita wapi leo watuona. Ndio utaona ruhania nyingi za watu, utaona dhikri nyingi watu hawapandwi isipokuwa ya Abdul Qadir Jilani utaona watu wengi sababu zile ruhania. Ruhania ni sampuli za majini, maana wamuogopa na wamjua ni nani. Kwa hivyo hii ni Abdul Qadir Jilani ni mtu mkubwa na ni walii, tena mwanachuoni ambaye ana fani anazozijua 13 ambayo kwamba ni bahari. Yaani katika masomo 13 hakuna mgiao fiqh, usuli fiqh na masomo mengineyo. Na yeye ilikuwa madhhabi yake ni Imam Ahmad. Kisha akaamua hata kufuata madhhabu ya Imam Shafi. Akasema nitafuata Imam Shafi. Muda alipolala akamuota Imam Ahmad. Imam Ahmad akamwambia, wewe Abdul Qadir Jilani ukitoka katika madhhabi yangu basi na wafuasi wangu wote watatoka, watakufuata wewe. Basi nakuomba baki hapa hapa kwenye madhhabi ya Imam Ahmad. Akamwambia mimi nitakubali. Akakubali, akawa yeye huko katika madhhabi ya Imam Ahmad, lakini akawa ni mufti. Mufti mtu ambaye kwamba alikubaliwa, mufti umekubaliwa na wanazuoni 70 kwa toe fatwa. Akawa ni mufti wa Shafiia na mufti wa Hanbalia. Yaani madhhabu ya Imam Ahmad ukimuuliza swala lote ukujibisha. Madhhabu ya Imam Shafi ukimuuliza swala lote ukujibisha. Na alikuwa amepata mambo mingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darasa yake bambia wale zizi walikuwa wakisikia. Alioko karibu na alioko mbali basi wote usikia sawa sawa, wala hakuna spika. Alioko karibu na ile darasa yake ilikuwa ikifanywa msikitini, ikafanywa kwenye mji mpaka ikafanywa nde kwenye msitu, lakini alioko mwisho na alioko mwanzo wote husikia, na wengine wakizimia na wengine wakifa pale pale. Ile darasa ilipokuwa kali, ilipokuwa kubwa. Na katika ajabu yake nzi ilikuwa hatui kwenye mwili wake kabisa, nzi hatui. Na ndio Mtume swalla salam, Mtume swalla salam hakuna hata siku moja nzi aliotua katika mwili wake. Wewe Mtume, wewe sema Mtume kama wewe ukiinuka nzi wote kufuata wewe, utafikiri na nzi hata mmoja. Wa kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan linabiyin jaza an yakuna karamatan liwaliyin. Kila jambo ambalo kama ni muujiza kwa mtume lawezekana likawa ni karama kwa walii. Wal awliya dhu karamatin rutab wa man tahau liwaladin, bali wengine sema waqad intahau biwaladin min ghairi ab. Basi inshallah naona haya yametosha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe siri zake, Mwenyezi Mungu atupe nuru yake, Mwenyezi Mungu atupe mahaba yake. Sisi twampenda yeye Abdul Qadir Jilani na yeye atupende sisi, na kumpenda yeye ndo kumpenda mtumi, na kumtukia yeye ndo kumtukia mtumi. Mtu akiyatukia mawalii huwa amemtukia mtumi, mtu akiyapenda mawalii amewapenda mtumi. Tena utahadhari kutukana mawalii na wanazuoni, si tukana Imamu Al-Habshi, ukamtukana Abdul Qadir Jilani, ukamtukana Imamu Shafi. Luhumul ulamai masmuma qalla man ta'arrada laha famata mu'mina. Nyama za wanazuoni zina sumu. Mtu yote mwenye kuwapinga wanazuoni hafi ni Muislamu. Mtu yote mwenye kupinga wanazuoni hafi ni Muislamu. Waliyadhu billahi min dhalik. Na wangapi walioshuhudiwa ambao kwamba walikufa na wao sio Waislamu kwa sababu ya kuwatukana wanazuoni.